Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona
Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun, wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna khayra al-hadithi kitabullahi ta'ala, wa ahsana al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika tafsiri ya Suratu Tauba tumefika mpaka kwenye aya nambari 10. Insha Allah Taala tutaondokea leo hii katika aya nambari 11 pamoja na aya nambari 12. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in tabu, basi iwapo wamerejea kwa Mwenyezi Mungu wakatubu hawa mushrikina ambao walivunja ahadi ya sulhu ya Hudaybiyah na wakaanza fujo baada ya mkataba kufungwa, iwapo wametubu, na kutubu hapa ni kutoka katika ukafiri na kuja katika Uislamu, ndiyo kutubu kwenyewe. Wa aqamu ssalah, na wakasimamisha sala, kwa sababu kama sikusilimu basi sala ya kafiri haikubaliwi. Kutubu kwenyewe ni kutamka shahada mbili, na baada ya kutamka shahada mbili kitakiwacho kufanywa na Muislamu huyo ni kusimamisha swala, na tamko la swala daima kwenye Qur'ani huwa linatanguliwa nyuma yake na tamko la iqama, wa aqamu sala. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata. Tamko la sala daima kwenye Qur'an utakuta linawekewa neno la iqama, kusimamisha, na sio kusali tu moja kwa moja, bali kusimamisha. Na kusimamisha ni kutunza sala wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika ya sala imekuwa juu ya waumini ni fardhi iliyowekewa wakati maalum. Kwa hivyo ni kutunza kwanza wakati wake na sharti zake, mpaka sala mpaka ifanywe nini na nini iwe imesihi kwamba hii ni sala, basi kuna sharti zake maalum. Atambue mtu mubtilati sala, ni mambo gani ambayo yanaibatilisha sala kwamba haifai tena. Ajichunge na mubtilati sala ili sala yake isibatilike. Alimradi tamko la sala nyuma yake daima huwekewa tamko la iqama. Fa in tabu, basi ambapo wametubia Makuraish au wakitubia watu wowote duniani, akiwa Yahudi, Mnasara, Quraishi, Mchina, nani na nani, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakaitoa zaka kwa kuitekeleza kwa uadilifu. Ibada mbili hizi huwa watoto pacha, kila ikija aqamu sala utakuta wa atau zaka.
Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alimradi kila inapokuja sala basi na zaka huwa inafuatia mbele yake, kwa sababu haiwezi kutakasika ibada ya sala ya matendo ya kiwiliwili ila ifuatiwe na ibada ya mali, ibada ya kuitakasa mali. Hapo ndo anakuwa Muislamu amekaa juu ya mstari, huku anasali huku anatakasa mali yake kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku, anakitakasa kiwe safi kabisa. Maana hii zaka ni taka, taka za madhambi ya mchumaji wa mali. Huenda katika mali yake mkaingia kasoro mbili tatu, pako pahala alisema uongo, pako pahala pengine alitumia rushwa ili kupitisha mizigo yake, na pako pahala alimradi riba imeingia kidogo, akitaka asitake, alipitia njia za benki, benki za kidunia hizi, ndani yake mna pasenti, benki zenyewe zinakopesha kwa njia ya riba. Yeye hana la kufanya, maskini ya Mungu, ilibidi ipitie pale kwenye benki ile. Ni kosa, hakuna la kufanya. Lakini sasa unapotoa zaka huwa unajaribu kuitakasa ile mali, angalau Mwenyezi Mungu akusamehe kwa dosari mbili tatu ambazo zilifanyika katika kuichuma mali ile. Fa in tabu, basi endapo wametubia wakarejea kwa Mwenyezi Mungu, wakarejea katika dini ya asili. Maana wao kwa ibada makoresho wanafanya, lakini wametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ibada zenyewe imekuwa haabudiwi Mwenyezi Mungu peke yake, anaabudiwa pamoja na msanamu. Ibada zenyewe sio za kisheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni ibada zilizopangwa na akili zao. Basi kutubu hapa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, wakarejea kwenye itikadi asili na dini ya asili ya Uislamu uliokuwa sahihi, na baada ya kutamka shahada mbili, waaqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka. Basi wakifanya mambo haya, enyi Waislamu, itabidi mumche Mungu mara moja kwa watu kama hao. Wanakuwa nani hao kwenu sasa? Fa ikhwanukum fi dini, hawa sasa ni ndugu zenu katika dini. Na udugu uliohusishwa na kidini unakuwa ni udugu unatakiwa kutunzwa zaidi kuliko hata ule udugu wa kuzaliwa kwa nasabu. Maana udugu wa kidini ndio udugu kawi, udugu wenye nguvu zaidi, aqwa minan nasabi, ni mkubwa zaidi na una nguvu zaidi kuliko udugu wa nasaba. Wakitekeleza mambo haya, fa ikhwanukum fi din, wameshakuwa ndugu zenu katika dini. Wanufassilu alayati, na tunazipambanua aya za Qur'ani wazi wazi, chambu chambu, kila kitu kijulikane. Liqaumin ya'lamuna, ziwapatie faida watu wanaofahamu mambo, watu wanaotambua mambo, si watu wajinga, si watu ambao hawataki kujua. Aya za Qur'ani haziwapatii faida watu ambao wanaganda katika taasubi zao, katika maovu yao, katika madhahibi zao. Alimradi Mwenyezi Mungu anasema wanufassilu alayati, na tunazichambua aya za Qur'ani kwa kuzieleza waziwazi, liqaumin ya'lamun, kwa ili ziwapatie faida watu wanaotaka kujua ukweli. Hii ni aya nambari 11. Wa innakathu aymanahum, aya nambari 12. Lakini iwapo watatengua yamini zao, watatengua ahadi zao, min ba'di ahdihim, baada ya ahadi zao kuziweka madhubuti, wataanu, na wakaleta matusi, wakatukana, fi dinikum, katika dini yenu. Ama hapa sasa si ndugu zenu katika dini, hapa sasa ni uadui. Anayekutukania dini yako basi ametukana matusi makubwa pengine kuliko hata alipokutukania mzee wako. Dini ndo heshima yako Muislamu, dini ndo utukufu wako Muislamu, dini ndo hadhi yako. Umekuwa ni mtu mbele ya watu kwa sababu ya dini, kwa sababu ya mfumo wa maisha aliyokutandikia Mwenyezi Mungu uishi. Bila ya dini hiyo wewe hujulikani, huna heshima, huna ustaarabu, huna utu wowote mbele za watu. Unajulikana kwamba wewe ni binadamu mtu kamili kwa sababu ya dini yako. Anapoadhini muadhini, ukaonekana unashughulika na kutia udhu, unashughulika na kuifuatia adhana, pale ndipo unapojulikana kwamba wewe ni mtu mbele ya watu. Lakini kama watu utawaambia mimi ni Muislamu, Halafu adhana imeadhiniwa, hukushughulika na ibada, umebaki katika mechi za futboli, umebaki kwenye mabao na karata, ama pale umeangusha utu wako, madhali umeidharau dini yako, madhali umedharau wito wa Mwenyezi Mungu, basi na binadamu waliobaki ambao si Waislamu itakuwa ni wepesi sana kukukandamiza na kukudharau na kukudhalilisha. Maana aliyemdharau Mola wake basi tena yuko tayari kudharau kila kitu. Wa innakathu aymanahum, na iwapo wametengua viapo vyao, iwapo wametengua ahadi zao, min ba'di ahadihim, baada ya ahadi zao kuzifunga, wata'anu fi dinikum, na badili yake wasikae kwenye ukafiri hivi hivi tu wakaleta matusi katika dini yenu. Hapa faqatilu, itabidi mpigane nao na muwaue aimmatal kufri, viongozi wa ukafiri, itabidi muanze juu. Maana fitna ya kutukaniwa mtu dini yake itakuwa haikomi maisha. Watadharau sana dini watu kila siku, lakini anzeni vileleni sasa, pigeni viongozi wa ukafiri, kwa sababu innahum, hakika wao, la aimana lahum, hawana viapo vya kweli, hawana ahadi za kweli. Wapigeni vita viongozi wa ukafiri, la'allahum yantahuna, ili kwa kuanza kule kileleni wapate kukoma chokochoko na matusi katika dini. La'allahum yantahun, ili wapate kusita mara moja kudharau dini za wengine. Uislamu hauna ugomvi na mtu mwenye dini iliyokuwa si ya Kiislamu, utamwacha kama alivyo, ila utamtangazia Uislamu na uzuri wake. Akipenda ataufuata, hakupenda ataachwa kama alivyo. Hautatumia nguvu Uislamu kumlazimisha mtu awe Muislamu kwa lazima, lakini abaki na ukafiri wake, lakini abaki na itikadi yake. Akijaribu kutumia nguvu kutaka Waislamu wende ukafirini, kujaribu kuleta maneno ya kubughudhi Uislamu, ama hapo kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema faqatilu a'immatal kufri, wapigeni vita viongozi wa ukafiri, innahum la aimana lahum, hakika wao hawana viapo vya kweli, walipotoa ahadi zao hawana viapo vya kweli. La'allahum yantahun, ili makafiri hao wapate kusita mara moja, wapate kukoma jambo la kutukana dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno katika aya hizi, na sasa tunaingia katika maana iliyokusanya aya mbili hizi zinalenga katika upande gani? Almaana aljumali, maana yake aya hizi kijumla, aya mbili hizi ya 11 na 12 katika suratu Tauba. Baada an abana subhanahu, huko tunakotoka, baada ya kubainisha waziwazi Mwenyezi Mungu mtukufu adawata almushrikina, uadui wa washirikina, lilmu'minina, kwa waumini, ardafa dhalika, akaweka nyuma yake bima sayakunu min amrihim, kwa jambo ambalo litafuatia katika mambo yao washirikina, baada dhalika, baada ya hapo, wa huwa, na jambo lenyewe la yaadu ahadu al-amraini, halivuki kutokana na moja katika mambo mawili. Imma watatubu kwa Mwenyezi Mungu, wasimamishe swala na watoe zaka, wakifanya hivyo ndugu zenu katika dini, wa imma watazidi ukafiri zaidi kwa kutengua ahadi na kuleta matusi katika dini. Hayo ni mambo mawili lazima watakuwa nayo. Wako watakaofahamu haki hii ilivyo, watakuja kwa Mwenyezi Mungu, watatamka shahada mbili, watasimamisha sala na watatoa zaka. Wakifika hali hiyo, itabidi damu zao zizuiliwe. Hakuna ruhusa ya kuimwaga damu ya binadamu kama amekuwa ni Muislamu na halafu akawa anasimamisha swala, labda aje alifanya jambo la kulazimisha damu yake imwagike, labda auwe, itabidi auawe ikiwa ni makusudi, na labda ametenda uchafu wa zinaa, itabidi auawe kama yeye ni mzinzi muhsin, amewahi kuoa au kuolewa, labda afanye jambo lenye kustahiki kuuawa. Lakini kama si hivyo, itakuwa ni kosa kubwa sana kuimwaga damu ya mtu ambaye anaswali. Mwenyezi Mungu anamheshimu.
Mwenyezi Mungu anamtukuza, Mwenyezi Mungu anamuenzi mja aliyeamini kisha akaswali. Hautomtizama tena Uislamu katika mambo yake mengine kasoro mbalimbali, ila utamtazama katika Uislamu wake madhali anaswali. Mtume kakataa kabisa kuuawa mtu yoyote ambaye anaswali, hata alipozungumza ya kwamba satakunu fitanun, itatokezea fitna kubwa baada ya kuondoka mimi duniani, na halafu watakutokezea watu watatumia nguvu, watakuja watawala wabaya, watadhulumu watu. Kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume, wakitokezea watu kama hao wakati wewe hupo na Qur'an haishuki tena, ala nukatilu, hutupi ruksa Mtume ya kuwaua watu hawa? Mtume akasema la, ma qad sallu, hapana, wasiuawe madhali wanaingia msikitini kuswali. Hapa swala inamzuilia mtu kumwagika damu yake kabisa kabisa, mathalan swali. Kwa hivyo la ya'du ahaduhum ahadu amraini, hawatoacha kuwemo katika moja ya mambo mawili. Fasalahuma, mambo mawili haya Mwenyezi Mungu ameyapambanua waziwazi, fi hataini alayataini, katika aya mbili hizi. Jambo la kwanza, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata, wakitubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, watakuwa ni ndugu zenu katika dini, na itabidi mjizuilie mara moja shari na wao. Lakini wa innakathu aymanahum, pindi wakitengua yamini zao, yani viapo wameapa, min ba'di ahadihim, baada ahadi yao kuifunga, wata'anu fi dinikum, na wakaleta matusi katika dini yenu. Ama hii grupu ya pili, faqatilu aimmatal kufri, itabidi muwapige vita kwa kuwaua viongozi wa ukafiri. Innahum la aymana lahum, hakika wao hawana yamini za kweli. La'allahum yantahun, ili wakome mara moja kuleta matusi katika dini, na wakome mara moja wakifunga ahadi na Muhammadi, wakifunga ahadi na Waislamu, wakome mara moja mtindo kuvunja ahadi kama hiyo. Al-idahu, sasa tunaingia katika uchambuzi zaidi katika maana iliyo ndani zaidi ya aya mbili hizi, aya nambari 11 na aya nambari 12. Aya ya kwanza nambari 11, Mwenyezi Mungu amesema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, yani fa in rajaa haulai almushrikuna, iwapo watarejea washirikina hawa, alladhina, washirikina ambao amartukum biqitalihim, mimi yani Mwenyezi Mungu nilikupeni amri Waislamu kwa kuwapiga vita muwaue, walipofanya kosa la kutengua ahadi na kosa la kuwaua Waislamu bure, nilikupeni amri ya kuwaua wao, an shirikihim, kutokana na ushirikina wao, billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ila imani, na mnawafanyia hivyo vita ili kutaka warejee kwenye imani, bihi, ya kumwamini Mwenyezi Mungu huyo, wa birasulihi, na kumwamini mtume wake, wa anabu ilaihi, na pindi kama wamerejea kwake Mwenyezi Mungu, wa ata'uhu, na wakamtii, wa aqamu salata, na sala wakaisimamisha. Ai, nini maana aqamu salata? Addauha bishurutiha, waliitekeleza hiyo swala kwa sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa atau zakata, na wakatoa zaka almafrudha, ile ambayo imelazimishwa kwa lazima. Fahum ikhwanukum, hapa sasa wahisabuni watu kwamba wamekuwa ni ndugu zenu wa kidini, yani wakubalini Uislamu wao. Msiseme ya kwamba wewe umevunja ahadi mara kadha mara kadha, wewe ushaua watu kadha na kadha. Hapana, hapa hapa akirejea kwa Mwenyezi Mungu akaonekana anasimamisha sala, anatoa zaka, kubalini Uislamu wao kwamba wao ni ndugu zenu katika dini. Fa ikhwanukum fi dini alladhi amarakum bihi, watakuwa ni ndugu zenu katika dini, dini ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kuifuata. Lahum, hapa sasa itakuwa ni yao wao, ma lakum, yale ambayo ni yenu nyinyi, yatawastahikia yale yote ambayo ni yenu Waislamu. Katika haki za Uislamu zote sita ataingia wakati huo mtu.
Yaani ukimkuta kumtolea salamu, akitoa salamu umuitikie, akiumwa ukamkague, alimradi haki zote sita za Uislamu itabidi awe nazo. Akienda chafya, akimshukuru Mwenyezi Mungu itabidi umtakie rehma kwa chafya ile, akifa kumshindikize katika mazishi yake. Haki zote za Uislamu atakuwa nazo. Sasa lahum, watakuwa ni yao wao, yamewastahikia ma lakum, yale ambayo ni yenu nyinyi, wa alaihim, na yatakuwa ni dhidi yao, ma alaikum, yale yale ambayo ni dhidi yenu Waislamu. Kila mkitenda madhambi mnapata madhambi, mkitenda maovu mnapata madhambi, na wao vile vile watakapotenda maovu watapata madhambi. Wa alaikum ma alaihim, wa alaihim ma alaikum, na yatakuwa juu yao yale yote ambayo ni juu yenu. Wa bihadhihi al-ukhuwa, na kwa sababu ya udugu huu wa kidini, yazulu kullu ma kana bainakum, ndo utaweza kuondosha kila lililokuwa kati yenu, min ihanin, kutokana na chuki na undani, wa adawatin, na uadui, wala taarifu ajmalun, na wala haujulikani uzuri, min taarif, katika kujuana, fil masjidi, wala taarifun ajmalun, na hakuna kujuana kuliko kuwa kuzuri zaidi, mina taarifi, kuliko kujuana fil masjidi, kuliko kupatikana baina ya mtu na mtu walipokutana msikitini, liiqamati salawati, kwa ajili ya kusimamisha sala. Wamekwenda kule msikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kule wamekutana kwa ajili ya kusali. Wakijuana katika nyumba zile, basi wamejuana vizuri sana. Wakipendana katika nyumba zile, wamependana vizuri sana, maana wamekutana pahali pakubwa, wamekutana pahala patukufu, wamekutana fi buyutin, katika majumba, adhina Allahu an turfaa, ameamrisha Mwenyezi Mungu yatukuzwe, wayudhkara fiha ismuhu, na liwe likitajwa ndani ya majumba hayo jina lake. Wayudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha, utakuta wanamtakasa yeye Mwenyezi Mungu ndani ya majumba hayo. Bilghuduwi wal asali rijalun, asubuhi na jioni watu, la tulhihim tijaratun, watu ambao haziwashughulishi biashara zao, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillahi wa iqami sala, kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu na kusimamisha sala. Na wanafanya hayo yakhafuna yawman, wanaiogopa siku, tatakallabu fihi alqulubu wal absaru, ambayo siku hiyo zitapinduka pinduka na yatakodoka kodoka macho na nyoyo kwa sababu ya kitisho cha siku hiyo. Liyajziyahumullahu, ili awalipe Mwenyezi Mungu ahsana ma amilu, mazuri zaidi kuliko yale ambayo wameyafanya. Wayaziduhum min fadli, na awazidishie katika fadhila zake. Wallahu yarzuku man yashau bighairi hisabi, na Mwenyezi Mungu mruzuku amtakaye bila ya kuweka hisabu maalum, kuwa mwaka jana alimpa nini na safari ampe nini, bila kumhisabu. Hapa imekuja maudhui muhimu mno ya kutaja udugu wa kidini. Udugu huu umekuwa ni sababu ya kuzuia damu ya mtu kumwagika. Kubwa la mwanzo lilotajwa ni kusimamisha swala. Hii swala lau lam takun, lau kama hii swala haikuwa rasa libadati, ni kichwa cha ibada zote. Maana baada ya imani ya mtu tu kuamini kwake kwamba yeye ni Muislamu, anatakiwa jambo la mwanzo kabisa awe anaswali angalau. Ibada ya swala anaiweza kuitekeleza mnyonge wa mali na yule ambaye ni tajiri, wote sawa sawa. Tofauti na ibada nyingine. Ibada nyingine kama zaka na hija, yule maskini ya Mungu mkosefu wa mali hawezi kuifanya ibada hiyo na amesamehewa kisheria. Na kuna ibada za wataka watu wenye afya nzuri sana kuziweza kuzifanya, kama ibada ya funga na ibada ya hija, yataka mtu awe mzima sana ndo aweze kuifanya. Pengine kama ugonjwa wake alionao hawezi kufunga na hawezi kwenda hija, na Mwenyezi Mungu amemsamehe.
Lakini ibada ya sala anaifanya mwenye mali, anaifanya siokuwa na mali, anaifanya mzima wa afya, na hata mgonjwa amepewa namna yake ya kuswali. Lakini ukifika wakati lazima, hata kama yuko vitani mtu anapigania dini ya Mwenyezi Mungu, ukifika wakati wa swala, iko swala maalum huitwa salatul khawf, swala ya hofu, swala ya woga, yani pana mambo ya kutisha ya kutoka roho, watu wataswali kwa namna fulani, lakini hawatoambiwa kwamba nyinyi mtasamehewa sasa hivi kuswali kwa sababu mmo katika jambo kubwa sana la kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Pahala hapa mnatoa macho yenu, pahala hapa mnakatika miguu yenu, pahala hapa mnakuwa ni walemavu maisha, na pahala hapa mnatoa roho zenu. Nyinyi mmestahiki kupewa msamaha Mwenyezi Mungu kwamba msiswali. La, utakuta kwenye Qur'ani, wa idha kunta fihim, Muhammad, utapokuwa nao masahaba, fa aqamta lahumus salata, ukafika wakati wa sala na ukawasimamishia sala ambapo wewe ni imamu wao, basi ninakupangia mpango, itategemea hali hapo pahala ilivyo. Kama pahala ni shwari, vita havijaanza, faltakum taifatun minhum ma'aka, lisimame kundi katika hao masahaba zako pamoja na wewe, litakaa nyuma yako na litaswali japo kwa rakaa moja. Waliyakhudhu aslihatahum, na watabeba silaha zao na hadhari zao watakuwa nazo, wataswali sala kivita. Fa idha sajadu, wataposujudu tu kwa kupata rakaa moja, basi wakija juu, Allahu akbar, juu wima pale pale, falyakunu min waraikum, na wao nyuma yenu, waltati taifatun ukhra, hapa sasa likundi jingine, lam yusallu, ambalo kuswali, falyusallu ma'aka, litaswali pamoja na wewe. Hii ni moja katika namna ya kuswali swala za vita. Lakini ibada hii ikifika wakati wake, Mwenyezi Mungu anamsamaha mtu, hata kama utaiswali kichalichali, huwezi kuinuka ukaelekea kibla, huwezi kulalia ubavu wa kulia ukapata kuelekea kibla wala kushoto. Itabidi hapa sasa usali hivyo hivyo kwa kutumia macho yako na shingo yako. Utajalia rukuu yako imeinama kidogo, lakini sijida yako utaweka kuinama zaidi. Lakini juu ya kitanda hapo hapo ulipo, madhali akili inafanya kazi, itabidi mtu aswali japo kwa kutawadhishwa udhu, amwite mtu, hebu kidogo nitawadhishe, itafaa na ataswali juu ya kitanda mtu. Ataswali ndani ya motokari mtu, kama anaogopa wakati utampita, na gari si yake, yeye abiria tu, kapakiwa tu, wala hana uwezo wa kumwambia dereva simamisha gari kwanza tukaswali kwanza, hana uwezo huo. Treni si yake, basi si lake, ndege si yake, yeye ni abiria tu. Na hao waliomiliki vyombo pengine si Waislamu, hata hawana habari ya kuswali wao. Ataswali mtu ndani ya chombo, atajitahidi aingie ndani ya chombo na udhu kamili. Hata kama hana udhu, atatayamamia chochote kile kilichokuwa jinsi ya ardhi, lakini ukifika wakati wa sala anatakiwa aswali tu. Jinsi ya ardhi ni vumbi, jinsi ya ardhi ni mti ambao asili yake kwenye ardhi. Chochote kilichokuwa jinsi ya ardhi, hata chuma vile vile ni jinsi ya ardhi, chatoka chini chuma nacho vile vile. Atakikamata tayammum kwa kupangusa vumbi lake usoni na kwenye viganja vya mikono au mpaka kwenye visugudi. Ataswali juu ya kiti kakaa kitako, lakini swala ikifika wakati lazima iswaliwe. Lau lam takun ra'sa liibadati, laiti hii swala haikuwa ni kichwa cha ibada zote, maana swala ni kiongozi wa ibada zote. Basi ingelikuwa si kichwa cha ibada hii swala hii, la uddat min salihi aladati, angalau basi ingehesabiwa ni katika dasturi iliyo nzuri ya kibinadamu inayowakusanya binadamu katika majumba yaliyokuwa safi, majumba yanayoheshimiwa. Majumba hayo watu wakiingia wanakuwa wanapendana, wanasahau tofauti zao, hata kama ikitokezea kukanyagana na kukwaana, hutakana radhi upesi upesi.
Wakishaingia majumbani mwao, katika majumba hayo wanakuwa kimya, na kitakacho kufanya humo ni kutaja Mungu, kusaliwa, alimradi mawaidha, darsa, kama unavyotuona tunavyokaa sasa hivi katika majumba haya. Basi kama ingelikuwa hii swala si kichwa cha ibada zote, basi angalau ingehesabiwa min salihil adati, ni katika dasturi zilizokuwa njema. Kwa nini? Ndani yake ibada ya sala, mbali ya kuwa ni kichwa cha ibada, jambo la msingi kwanza ni kichwa cha ibada. Sala ni muungano wa mja na Mola wake. Sala ni silatun baina al-abdi wa rabbih, ni kuungana baina ya mja na Mola wake. Kama hana mja kitu hichi, basi hakuungana naye Mola wake, hayumo kwenye dhima, hayumo kwenye dhamana kwamba yeye ni mja wa Mola wake. Amekuwa ni mtu ambaye ovyo, fasiki, muhuni, asi, hana maungano mazuri na Mola wake. Hata akifikwa na haja, kama atataka kumwomba Mwenyezi Mungu, ni tabu sana kusikilizwa, kwa sababu hawakuungana na Mola wake. Kitakachomfanya mtu kukurubia kwa Mola wake ni swala. Kama si kitu cha ibada, basi ingehesabiwa kwamba hii swala ni katika dasturi mojawapo miongoni mwa dasturi nzuri zenye kufuga mapenzi baina ya watu, yenye kuvuta udugu, yenye kuvuta mashirikiano kati ya watu na kujuana na kuzungumza na kuonekana mmoja hali yake taabani, nguo yake ndo hiyo hiyo imechanika mgongoni, mgongo uko wazi. Kwa kuwa anaingia majumba haya, atawakuta watu ambao wataathirika na kuvaa kwake, wataathirika na akili yake, wataathirika na ilmu yake, wataathirika na kila chenye kumdhuru. Kwa hivyo watamsaidia, watamshughulikia. Ndiyo madhumuni ya sala, madhumuni ya jamaa, watu kukutana. Na yule ambaye hakuonekana siku mbili tatu na si kawaida yake, watasema wenye kuswali, mbona fulani hatumuoni siku hizi? Maana pengine wanaielewa mpaka position, nafasi anayokuwa nayo kwenye swala. Pengine wanamjua fulani, aghlabu yake ukitaka kumtizama pahala fulani, ukitaka kumtizama pahala fulani, pengine mpaka mahala makukaa anajulikana. Tahamaki watu siku ya kwanza hakumuona, siku ya pili hakumuona. Basi swala inawalazimisha watu wale kwamba lazima watake kujua hali yake mwenzi wao kwa kumwendea, kutaka kujua hali yake, cha mno nini, kimezidi nini, hata ikawa sasa hivi watu hawamuoni. Kama si kichwa cha ibada hii swala, angalau basi ingepewa nafasi ya kuhesabiwa ni katika dasturi nzuri za kuishi binadamu. Ndani yake ibada ya swala hupatikana riyadhatu abdanin, ni mazoezi ya kiwiliwili kwa staili ya ile ibada ilivyo. Si kama hapa anaambiwa mtu ende akafanye mazoezi kwa kuswali kwake, la, ni kichwa cha ibada. Anaabudiwa Mwenyezi Mungu kuliko katika pahala popote pale pa ibada. Maana anaabudiwa kwa takbira za kuhirimia, Allahu Akbar. Anaabudiwa kwa vifungulio vya swala, istiftahi sala, anafungua mtu kwa vifungulio maalum, anamuomba Mola wake kabla ya kuanza kusoma sura ya sala, anasema maneno makubwa mno, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, e Mola wangu niweke mbali mimi baina yangu na makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, kama ulivyotenganisha mbalimbali hazikutani baina ya mashariki na magharibi. Allahumma naqini min khataayaya, e Mwenyezi Mungu weka mbali kati yangu na makosa yangu nisikutane nayo, imma kwa kuyafanya au kama nimeyafanya nisikutane na malipo yake akhira. Nisafishe na makosa yangu haya, kama yunqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu taka. Allahumma ighsilni min khataayaya, e Mola wangu nikoshe mimi kutokana na makosa yangu, bilmai, nikoshe kwa maji, wathalji, na nikoshe kwa theluji, walbaradi, na nikoshe kwa barafu, niwe safi baridi na raha. Maneno haya anayatumia mwenye kufanya ibada ya sala, maneno makubwa mno. Anajikurubisha kwa Mola wake kwa kutaka kwanza asamehewe makosa yake yote, halafu anaanza kusoma sura maalum, ni sura ya sala. Sura ya sala Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, akasema qasamtu salata,